Karibu tena kwenye chaneli yetu hii ya Famasi Yetu. Karibu tena sehemu ya pili ya simulizi hii inayosema Mbona Umeingiza Yote Shemeji. Mpenzi mtazamaji wangu, kama hujafanikiwa kusikiliza sehemu ya kwanza, ni kuombe uweze kuitafuta ili kwamba uweze kwenda sambamba na kile tunachosimulia. Naamini ya kwamba baada ya simulizi hii utakuwa umejifunza kitu sana cha maana. Jina langu naitwa Dr. Tobias. Ni kuombe tuendelee na sehemu ya pili. Siku iliyofuata tuliondoka kurudi Dar na jioni tulifika salama kabisa. Agi alirudi kijijini na nimwachia pesa za kutosha ili ziweze kumsaidia yeye mwenyewe pamoja na mama yake kwenye matumizi ya nyumbani kwao. Tuliwakuta watu wote wakiwa wapo nyumbani na hata Winfrida alikuwa tayari amesharudi likizo. Walifurahi sana walipotuona tumerudi salama na kuuliza habari zetu za hasa kule tulikotokea. Happy ndo alikuwa na stori nyingi sana, maana yeye maisha ya kijijini kwetu alionekana ameyafurahia sana tofauti na nilivyotegemea. Nilipeleka mizigo yangu chumbani kwangu na kurudi kupiga stori. Tuliongea sana hadi mida ya chakula cha usiku ilipofika. Tulikula na baada ya muda kila mtu alienda chumbani kwake. Nilipumzika siku 3 nyumbani nikiwa namalizia likizo yangu, na baada ya hapo niliweza tena kurudi kijijini kama kawaida. E bwana e. Safari hii nikapanga nipunguze mambo ya kula sana, hasa ulaji wa bata, ili niweze kuokoa pesa nyingi kwa ajili ya kuendeleza ujenzi niliouacha. Hata marafiki zangu walinishangaa, maana mara nyingi walipokuwa wanipigia simu kuhusu kwenda kula bata nilikuwa ninawakatalia. Muda mwingi sana nilikuwa nautumia kwa ajili ya kazi, na nikitoka moja kwa moja narudi nyumbani. David naye hakuwa nyuma. Alinipa taarifa kuwa ana mpango wa kusafiri kwenda Omani na anaweza kukaa mpaka mwezi mmoja na wiki kadhaa. Hivyo alianza kunikabidhi kila kitu ili niwe nasimamia wakati akiwa safarini. David aliniambia, ninakuamini sana na nakuona ya kwamba wewe ni jembe, kwani siku zote mambo yako huwa yanaenda sawa kabisa. Sijawahi kumwangusha hata mara moja. Kweli, baada ya siku kama 4 nilimsindikiza airport na aliondoka zake. Nikaona sasa ndiyo nimeingia rasmi kwenye ule mtego na kuwa nasubiri, maana nilijua Happy pamoja na mama yake watakuwa wananisumbua sana, na nisipokuwa makini naweza nikagonganisha magari na kuamsha vita ya tatu ya dunia. Sikutaka hata kidogo hicho kitu kitokee, na ilibidi niwe makini sana. Janeti ndo alikuwa ananisumbua sana kwa madai kuwa amenimisi mavitu yangu, na alikuwa ananilazimisha aje chumbani kwangu usiku ili nimpe dozi. Nilimkatalia katakata kwa kigezo kuwa watoto wake wote wapo nyumbani na naweza kutokea bahati mbaya wakatufumania. Aliweza kunielewa na ilibidi tuwe tunakodi chumba hoteli na kwenda kufanya mambo yetu. Janeti alikuwa ananipa pesa nyingi sana pamoja na kunifanyia vitu vizuri vya kila aina, ili mradi tu niendelee kuwa nampatia dozi yangu ya daraja la kwanza. Na mimi sikutaka masihara, maana nilishanogewa na lile penzi la shemeji yangu, ukijumlisha na hela anazonipa. Mara kwa mara nilikuwa nawatumia mafundi hela kwa ajili ya kuendelea na ujenzi, na wanahakikishia kuwa kazi inaendelea vizuri sana. Siku moja jioni nilivyorudi kazini, nilipumzika kwenye bustani kama kawaida yangu. Baada ya muda, Winifrida alikuja na kuungana mimi. Tukapiga stori za hapa na pale. Tuongea mambo mengi sana, lakini ghafla alibadilisha mada na kuanza kuongea vitu ambavyo hata sikutegemea kama angekuja kuvitamka. Karex, kuna kitu kinaendelea kati ya wewe na dada Happy eh? Nilihisi korodani zote zikisinyaa na miguu kukosa nguvu. Nilijiuliza itakuwa ameona kitu gani hadi aseme vile, na ilibidi nimuulize ni kitu gani hicho na kwa nini unasema hivyo. Hilo ndio lilikuwa swali langu la kwanza kumuuliza. Wewe na dada Happy mna mahusiano ya kimapenzi? Ah, e bwana e. Winifrida, hebu acha masiara bwana. Hivi unaongea ukiwa serious kabisa au unanitania tu?
Usinidanganye, naomba uniambie ukweli tu, wewe na dada ni wapenzi. Nikahisi ni lazima kuna kitu itakuwa amekiona, sio bure kufikia hatua yeye kuongea vile. Sasa mimi naanzaje kuwa na mahusiano na Happy? Na unafahamu fika jinsi tulivyoishi humu kama ndugu. Usinibishie, mimi nimeona na kudhibitisha, wala siongei kitu nisichokijua, na uhakika pia ninao. Nikaona hapo Winnie amenishika pabaya, ila nikahisi nikikubali nitaharibu kila kitu. Umeona nini? Muda mrefu sana nimekuwa na wahisi, maana ukaribu wenu sio wa kawaida kabisa, tofauti na zamani. Nimemwona dada akiingia chumbani kwako mara mbili usiku, na nilikuja kuwasikiliza mlangoni, nikasikia kuna kitu kinachoendelea. Mtu mzima nilibaki nimeinama chini tu, sina cha kujitetea, maana aliyokuwa anaongea yote yalikuwa ni ya kweli. Nilikosa jibu la kuzungumza, nikakiri moyoni kwamba hapa nimeshikwa pabaya. Mnyonge mnyongeni, tako lake mwachieni. Sio umebaki kimya eh? Mimi nimeona kila kitu na nina uhakika. Muda mwingine namsikia dada ukiwa unaongea naye kwenye simu na maongezi yenu yanaonyesha wazi kuwa nyie ni wapenzi. Sikuwa na jinsi, ilibidi nikubali tu, maana alikuwa na ushahidi wote. Winnie, na kuomba hii siri ibaki kwetu sisi watatu, mimi na wewe pamoja na Happy. Sawa, mimi sitomwambia mtu mwingine, siwezi kumwambia baba wala mama, ila in one condition, yani kwa maana kwa sharti moja tu. Unasemaje? Sikumwelewa vizuri kutokana na Vingereza alivyochanganya. Nakupa sharti moja, ukikubali sitomwambia mtu yeyote na itabaki kuwa siri kati yetu. Na mimi sikufanya ajizi, nikamuuliza ni sharti gani hilo Winnie, uniambie tu na mimi nitaitekeleza. Utaitekeleza kweli? Aliniuliza kama mzaha, lakini akiwa anamaanisha ndiyo nitatekeleza. Alikaa kimya kidogo kama anajifikiria kitu cha kusema, na akanitazama usoni akaniambia, nataka na mimi unipe raha kama unazompa dada. Moyo ulidunda kwa nguvu na misuli ya kichwa ilisimama, maana kwa umri wa Winnie nisingetegemea hata siku moja kama angekuja kunitamkia maneno kama yale. Alikuwa ndo kwanza yupo kidato cha tatu, na kwa kumkadiria alikuwa na miaka 16 au 17, ila umbo lake kidogo lilikuwa ni kubwa. Wewe Winnie, hivi unajisikiaje hicho kitu unachokizungumza? Tena stani, ujue nipo serious. Nataka unipe raha kama unazompa dada, maana namsikia akiwa anakusifia sana kwa anasema kwamba unajua mambo vizuri. Nilibaki namkodorea macho tu, maana alinchosha mwili pamoja na akili. Nikahisi amenibikili kichwa na kunifanya kwenye mawazo. Sasa Winnie, hivi unaona sawa kabisa nikianza kuwachanganya wewe na dadako? Sitakuwa laana hii. Na wewe unavyojibia vile kwa dada unaona sawa? Lakini Winnie, kwani haujaona mambo yote ya kuniambia mpaka uniambie kitu kama hicho? Sina shida ya kitu chochote kingine, ila hiyo ndo shida yangu kubwa, na ukinikatalia na kuahidi lazima nitamwambia baba na mama. Nikaona sasa huyu mtoto anataka kuniharibia na kunirudisha kijijini, maisha ambayo nilishapa kuwa sitorudi tena. Nilimtazama kuanza kujiuliza mambo mengi. Hivi huyu kweli ataweza kustahimili maisha yangu? Anataka nimuue tu huyu mtu. Na vipi dadake akija kujua? Na mama yao naye akifahamu itakuwaje? Hii itakuwa ni zaidi ya laana, kutembea na familia nzima kuanzia mama mpaka watoto. Nilijiuliza maswali mengi sana bila majibu. Sasa huyu dada yako akijua, si kutazuka ugomvi mkubwa sana kati yetu? Hivi haufikiri hilo? Hawezi kuja kujua, tutakuwa tunafanya kwa siri sana. Winnie alijua kunishawishi, na mwisho nikajikuta nimenasa kwenye mtego wake, na nikamwahidi kuwa tutapanga siku ya kufanya alolitaka. Mpenzi mtazamaji wangu, ni nini kitakachoendelea baina ya familia hii ambayo Alexi ameweza kutembea na mama yake, akatembea na binti yake, Lakini pia na mdogo mtu naye pia anahitaji. Usikose kufuatilia sehemu ya tatu ambapo tutakuja kuangalia ni nini kilichoendelea baina ya familia hii ya watu watatu ambao wanataka kutembea na mtu mmoja. Asante sana kwa kunisikiliza. Karibu.